Wingi ni chaguo. Somo la leo linaletwa kwenu na Jack Njashe. Hatuwezi kuishi maisha bila uchaguzi. Kila siku, kila wakati, kila sekunde inatubidi kuchagua hili ama lile. Kama isingekuwa hivyo, hatungekuwa na uhuru wa ubinafsi. Ernest Holmes, The Science of Mind, ukurasa wa 143. Wingi katika eneo lolote la maisha hutupa nafasi kubwa zaidi ya kuchagua, bila ziada ya kupita kiasi au kuleta madhara kwetu au kwa wengine. Uchaguzi ndio njia tunayojieleza kwa uhuru wetu wa kiungu wa asili. Tunapokuwa na fikira pana katika uchaguzi, maisha yetu huwa ya utajiri na yenye kutosheleza. Tunapofanya maamuzi kwa nia iliyo wazi, tunalingana zaidi na asili yetu ya kikweli. Tunakuwa na wingi tunapokuwa na nafasi nyingi zisizozuiliwa na ukosefu wa nguvu za kuwezesha. Tunakuwa na pesa ya kutosha, uhuru, afya njema, ubunifu na kadhalika, kutuwezesha kujieleza kwa njia kubwa zaidi. Tunapopata usawa wa kutosha, hatuzuiliwi na upungufu wala ziada kupita kiasi. Usawa huu huenea kwa aina zote za nguvu za kuwezesha. Nikizingatia sana kutafuta pesa, huenda nikakosa uhuru wa kufanya baadhi ya maamuzi. Kwa mfano, nguvu nyingi kuelekea kazi zinaweza kuathiri ubunifu wangu katika kutengeneza sanaa au kushiriki katika shughuli mpya. Kupata usawa huu muhimu ni jambo tunaloweza kufanya tukitokea katika hali ya kujidhamini kwa afya. Kutojidhamini mara nyingi husababisha ziada kupita kiasi katika maisha. Kutojidhamini pia kunaweza kusababisha kujizuia kupita kiasi, hivyo kupunguza uchaguo wetu. Tunaweza kufurahia wingi wa maisha vyema zaidi tunapojiangalia tukifurahia maisha, tukifanya yale yenye maana kwetu na tukiishi kwa usawa unaoendana na kanuni za kiroho. Thibitisho. Yarudie maneno haya mara kadhaa kila siku. Mimi ni mtaalamu wa kuchagua kwa hekima na kwa upendo. Maisha yangu hujifunua kwa hisia ya kina ya kutosheka, shauku na ubunifu. Nina vya kutosha kubakisha na vya kutosha kushiriki kwa kila kitu.